Dada fulani kutoka pale 255, sijui kama zilikuwa stori za kweli ama washikaji walikuwa wanakuhusisha husisha tu nazo kwa sababu ushakuwa maarufu.
Yeah man. Yeah man.
Gigi Money.
Bro, si tumekubaliana hiyo story off air tusiongelee. Hiyo story ya Gigi Money wacha tu juu na hata nashanga umeitoa wapi? Kwa sababu
Hatujazungumza off air brother. Mbona wadanganya wasikilizaji?
tumesema hiyo story tusiongelee bro.
Hatujaizungumzia mahali popote.
Ndio
Na ndio maana sasa nilikuwa naiuliza sasa.
nasema tukikubaliana kitu bro kwa off air pia on air ikuwe hivyo. Si ati sasa nikikwambia umeniuliza kitu kama nikakwambia bro wachana tu kuongelea hiyo story. Hiyo story ni story sitaki kuiongelea juu ni story iko na mambo mob. Unaona? Na ile situation sasa mimi niko nikiongelea hiyo story itachoma sana mzee.
Au sio?
So saa zingine tukikubaliana kitu bro, unajua interview si pia si lazima tufanye. Tunaweza kosa pia kufanya interview bro.
Kwa nini sasa tuache kufanya bro?
Kwa sababu bro nimekwambia tu, unajua unaanza kuwa too personal. Tukikubaliana kitu hata kama ni off air nakwambia bro hiyo usiguze, inamaanisha hata hii side nyingine kwa watu wakati tuko on usiseme, usiongelee. Kwa sasa unanifanya nisikie vibaya, unafanya hata nisikie kama nitatoka tu.
Lakini sasa bwana, sisi tunazungumzia, lakini kuna zile story tayari zishaandikwa, story zimeandikwa andikwa pale katika mitandao. Sisi tunaizungumzia tu kile kitu tayari ambacho kimefanyaje kishazungumziwa pale. Na ndio maana sasa mimi nikasema kwamba kwa sababu lishazungumziwa, na mimi pia nidhibitishe kutoka kwako brother, wajua tusiwe tunasikia tu mbea pia, wajua.
Bro. Bro. Bro, acha bana. Acha hiyo story bana. Hata kama watu wanaandika kama nini imeandikwa, acha tu hiyo story. Acha tuendelee tu na interview vile tulikuwa tunaenda vizuri. Kwa sasa tuache tu Manucho bana.
Lakini zilikuwa za kweli.
Kaka. Enda bana, twende mbele bana.
Dufla bro. Wewe rafiki yangu mwanangu. Wewe rafiki yangu.
Lakini Manucho bana tukikubaliana kitu
Kuna baadhi ya vitu Dufla, kwa sababu wewe kwanza umeniuliza kwamba nilijuaje. Au sio? Nimeuliza kwamba hizi stories nilizijuaje. Na kwa sababu zilikuwa zinazungumzwa, kuna kipindi fulani ambacho kimekuwepo, watu wamelizungumzia sana. Dufla bwana anakwenda pale 255 sana, mumuoni sana humu ndani, kumbe akikwenda kule amejificha sehemu fulani. Sasa mimi nikauliza tu, kwa sababu inawezekana mtoto pia mwenyewe si mzuri tu.
hapana kaka bana. Cheki Manucho bana. Manucho mbona umekwama hapa?
Aha, ni sawa. Kuna hizi zingine pia zilikuwepo pia. Kuna hizi zingine pia zilikuwepo sana kuhusu msanii pia yupo, nadhani pia rafiki yako sana. Mshaifanya naye, anajua kazi kwa karibu sana, anajulikana kama Friday Wolf. Nasikia kwamba ni rafiki yako sana. Tayari tumekuwa naye kuna kipindi fulani shokuwa naye, tukapiga hapo naye story, nikamuuliza pia hilo swali pia akasepa. Is it true?
Okay, kaka nikuulize. Unajua kuna vitu unasema najiuliza umetoa, lakini nani wanakufeed? Who is feeding? Nani wanakufeed hizi information?
Sasa ndo kazi yangu mwanangu, tena ndo kazi yangu mimi naifanya tu.
Bro, ungeniambia unakuja kuniuliza hizo vitu mimi singekuja hii interview. Sikufichi, singekuja bana. Manucho bana. Si uniulize muziki mambo vile imeenda nini?
Ah!
Kuna vitu nyingi sana.